Malombe Junior, Wavinya. Hawa gavana watatu wamesimama pamoja, wamesimama na ndugu yetu Kalonzo. Nashukuru senators wetu wote watatu wamesimama na Kalonzo Musyoka, na wabunge wote wa Ukambani, hata wakati wa yes kura walisimama na wananchi. Wakati wamenyemelea Riggy G, Ukambani yote walisimama na Riggy G. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, wema hauozi. The scriptures say, let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not. Ndugu Kalonzo, umesimama na Raila mara tatu. Riggy G, leo nakwambia huyu Kalonzo akikwambia atasimama na wewe, haki ya Mungu, you can take his word to the bank. Alipoambia Raila atasimama na yeye mara tatu, amesimama na Raila. Leo Raila ukikaa na Kasongo huko Kisumu, kumbuka you owe Kalonzo Musyoka a debt of gratitude. Leo tunataka tuseme hapa 10 political parties. The Wiper party leader is here. The DCP party leader, the newest, fastest growing party, Bwana Riggy G mwenyewe wako hapa. The DAP party leader, yours truly, niko hapa Tseikuru. The DP party leader, speaker wetu ako hapa, JB Muturi. Party leader wa PNU Peter Munya ako hapa. Leo tumeona team ya PLP wako na sisi hapa. Jubilee wako na sisi hapa. Tuko na vyama vyote almost 10. And today we are saying this. We are united and we shall never be divided by Kasongo. Hatutaki pesa yako Kasongo, usifikirie utatununua sisi. Hatutaki vyeo vyako ambavyo umetumia to bribe our colleagues in the opposition. Leo ndio wanakupigia makofi Kisumu. Hatutaki vyeo vyovyote vya kwa serikali ya Kasongo. Ile tunataka ni kusongesha Kasongo, asonge aende wapi? Mtatuunga mkono jamani? And we promise you one thing we will do. Hii safari tulitembea 202 na Wamalwa na Kibaki, tukaja hapa na Kalonzo na Ngilu. Mkituona hapa tunafuata huo mkondo. We'll stay together and we'll be ready to sacrifice vile vijana wetu wa Gen Z wali sacrifice. Hatutawachana. Kile naomba viongozi wenzangu, if we want to succeed as Kibaki, Wamalwa, Kalonzo, Ngilu succeeded, we must be selfless. Tusiwe watu wa tamaa na watu wa kujitakia. Sisi tuweke Kenya mbele. We must put our country above our politics.